Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, viongozi wa dini nchini wametakiwa kujitokeza kuchukua fomu na kugombea uongozi katika ngazi mbalimbali. Wito huo umetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Dr. Maimbo MNDOLWA wakati akitoa mahubiri kwenye ibada ya Msalaba Mtakatifu iliyofanyika Kanisa Anglikana Nambunga wilayani Newala mkoani Mtwara. Askofu MNDOLWA amesema watu waliomjua Mungu wawe tayari kugombea ili kuwapata viongozi waadilifu wenye hofu ya Mungu na mapenzi makubwa ya nchi yao.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tuna uchaguzi serikali kuu. Mara kadhaa watu waaminifu, watu wa imani wameogopa kwenda kwenye chaguzi hizi kuomba nafasi mbalimbali, serikali za mitaa, serikali kuu, kwa kuwa wanafikiri pengine kuweko huko ni kujiingiza katika mchezo mchafu. Na ndio maana hata nyakati nyingine tukiingia makanisani humu tukiuliza wangapi ni wenye viti wa vijiji, unaweza ukahesabu mmoja mmoja sana. Ukiingia na kuhoji hata huko misikitini vivyo hivyo, wangapi wako kwenye halmashauri fulani hivi, ama kamati tu ya kijiji ama kamati ya kitongoji, unaweza ukakuta wawili watatu. Shida ni nini? Tunaona kana kwamba hiyo si kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kuomba na kusali. Kumbukeni, watu wabaya wakiingia, wasiojua maana hicho mnachofanya watakiharibu, na nyinyi pia hamtakuwa na amani. Kwa kuwa tunaelekea katika uchaguzi, nitumie fursa hii kulihanikiza kanisa, lakini pia na watu wote wa imani waliosimama katika Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wenzetu walio katika upande wa imani ya Kiislamu, wowote wanaojiona wamemshika Mungu vizuri, wowote wanaojua kwamba wanamjua Mungu vizuri, huu ni wakati wa kujiweka tayari. Huu ni wakati wa kuchukua fomu. Huu ni wakati wa kujaza. Kelele zinaweza kuwa nyingi kwamba hata nyinyi nanyi, na hapa niwatie moyo na makasisi na mashemasi na makatekista, kama unasikia wito kabisa wa Mungu kwenda kutumika katika serikali ya kijiji, hebu ondoa hako kakola, tupe, tukae nako kwa muda. Vua tu hilo joho, tupe, tukae nalo kwa muda. Na ukijiona mtu mwaminifu, kuna mahali unataka kwenda kutengeneza, hebu lete kwa muda, katengeneze. Na utakapokwisha huo muda, tutakurudishia, utaendelea na kazi yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nitumie na nguvu hii pia kusema hata mwakani maaskofu wanaojiona kwamba wana wito wa kwenda huko, tusiogope kwenda. Achieni hizi fimbo kwa muda, achieni hizi kanzu za manjano kwa muda, ili tukawasaidie watu wa Mungu pale ambapo hawakusimama vizuri.
Sambamba na hayo, Askofu MNDOLWA ametumia ibada hiyo kuwataka viongozi wa dini zote kutumia vizuri vipindi vya dini mashuleni, kuwafundisha watoto ili kuwajenga kiroho na kupata viongozi waadilifu hapo baadaye.
Nitoe heshima kwa kanisa na kwa wenzetu Waislamu. Hebu tuvitumie vizuri vipindi vya dini vilivyowekwa shuleni ili tuzalishe watu huko, sio tu wanaojua kutafsiri falsafa na sayansi, lakini waweze kutafsiri hiyo katika jicho la Mungu. Na ni kwa kufanya hivyo tu tutajenga uadilifu kwa nchi na kwa watu. Tutawaepusha watu kuwa wezi na wadokozi. Ukiona barabara imejengwa halafu inabomoka, una injinia hapo ambaye ametumia akili sana darasani, lakini hakuweka Mungu mbele. Ameajiri mafundi hapo ambao wametumia akili sana hata kuiba, lakini hawana uadilifu. Na matokeo yake tunaoteseka ni sisi ambao tunalipa kodi hiyo. Njia rahisi ya kutengeneza mambo haya ni kuwa na watu waadilifu, na ipo njia ya mkato isipokuwa kutengeneza watu kama akina Mzee George walivyotengeneza. Na ni kanisa na ni misikiti ndio yenye nguvu hiyo ya kuamka.
Ibada hiyo imehudhuriwa na waumini kutoka maeneo mbalimbali.
Viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa wilaya ya Newala, Tandahimba, Mtwara na Nyumbu pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais kazi maalumu ambaye ni mbunge wa Newala mjini George Huruma Mkuchika.
Na hii umehimiza kwamba watu waweze kujitokeza waende kugombea, na si tu kwa wananchi, lakini pia umeingia mpaka kwenye kanisa. Ukasema kuwa mtumishi wa kanisa haina maana kwamba hauwezi kwenda ukatumikia wananchi. Kwa hiyo wakati mwingine uvue hayo magwanda, uvue hayo majoo, uingie ukagombea. Sasa amesema askofu mkuu wa kanisa hili Tanzania. Sasa nani anaweza akapinga? Mmesikia? Mkagombee. Tunashukuru sana kwa ujumbe ambao umeufikisha, na ndio wakati wenyewe huu. Lakini la tatu, tunakushukuru sana kwa kutufundisha unyenyekevu, na umetuambia hapa unapokuwa mnyenyekevu hutajali cheo chako, utajali wananchi na utajali wale unaowatumikia. Kwa hayo sisi tumechukua.
Msingi sasa hivi kila mtu analaumu kwamba maadili ya vijana wetu yamepotoka, lakini hatujui kwamba sisi wenyewe kama walezi na wazazi tunashindwa kusimama kwenye majukumu yetu. Kwa hiyo nimefurahia sana kwa mafundisho hayo, na niombe kuchukua fursa hii kuwaomba wazazi na walezi tuchukue nafasi zetu katika kuhakikisha kwamba malezi ya vijana wetu yanasimama mahala pake, na baada ya hapo tutapata taifa ambalo litaendelea kuwa lenye msimamo unaoeleweka na wenye kufuata maadili ya Kitanzania na ya Kiafrika.
Viongozi wetu wa serikali, kanisa letu linatufundisha kuitii serikali. Mtu wa mwanzo kuulizwa mahusiano kati ya serikali na dini alikuwa Bwana Yesu mwenyewe. Walimjaribu Mayahudi na Mafarisayo, je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Bwana Yesu akasema, nipeni hiyo mnayotumia kulipia kodi. Akawauliza, hiki kichwa cha nani? Wakasema cha Kaisari. Basi Bwana Yesu aliishia hapo tu, akasema yaliyo Mungu mpeni Mungu, ya Kaisari mpeni Kaisari.
Pamoja na mambo mengine, askofu huyo amefungua nyumba ya kitega uchumi ambayo ni mali ya kanisa hilo.